Mashabiki wa Yanga na mabosi wa klabu hiyo sasa taratibu taratibu wameanza kurejewa na furaha kufuatia kile ambacho liweza kuweza kukifanya kwenye mchezo dhidi yao na Tanzania Prisons, kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kumeweza kutengeneza imani fulani hivi, na kuna kitu ambacho umeweza kuweza kukirudisha kwa sababu mchezo uliopita kabla ya kucheza na Tanzania Prisons walipoteza mbele ya Azam. Sasa wanafahamu timu inapokuwa imetoka kupoteza halafu tena ikapoteza, manake ni kwamba ingezidi kuweza kuwarudisha nyuma, ila kwa ushindi ambao waliweza kuweza kuupata wameweza kurudisha furaha ya klabu hiyo ya Yanga. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba ushindi huo ambao Yanga aliweza kuweza kuupata utakuwa ni ushindi kwa kuendelea na michezo mingine, yani maana yake ni kwamba michezo mingine itakayofuata Yanga ataendelea kupata matokeo ya ushindi, na hii ni kwa mujibu wa kocha Nasreddine Nabi ambaye ndiye kocha mkuu wa Yanga, akitoa ahadi kwenye michezo mingine ambayo itafuata ikiwemo michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Nazo taarifa nyingi sana za kuweza kukufahamisha na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea au mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Sasa vyote hivyo, kuwa karibu tuna sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako pia au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, kuweza kufahamishana au kuweza kufahamu na kujua kipi ambacho kimechukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Niko tayari kwa ajili hiyo, na mimi kazi yangu ni kuweza kufuatilia kila ambacho kinaendelea. Sasa bwana, Yanga chini ya kocha Nasreddine sasa hivi ambaye ndiye anakinoa kikosi hicho ameendelea kuweza kuwahakikishia mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu hiyo ya Yanga kwamba timu hiyo itapambana zaidi na zaidi katika michezo mingine ambayo watakuwa wakicheza chini yake na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi. Baada ya kuchezea kipigo kwenye mchezo wake wa kwanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ulikuwa mchezo dhidi ya Azam. Kocha wa Yanga Nasreddine ametinga hatua hiyo ya robo finali. Maana yake ni kwamba ameiwezesha Yanga kutinga katika hatua ya robo finali, na ameahidi kwamba sasa hivi waitarajie Yanga ambayo itakuwa ikiingia kivingine kwenye kila mchezo ambao watakuwa wakiucheza. Na Yanga ambao tayari wameshakwisha kuweza kurejea jijini Dar es Salaam mara baada ya kuweza kukamilisha kile ambacho kilikuwa kimewapeleka kule mkoa wa Rukwa kucheza na Tanzania Prisons kwenye mchezo wa FA, na wakafanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya robo finali, na ulikuwa ni mchezo wa pili kwa bwana Nasreddine kuweza kukiongoza kikosi hicho cha Yanga, na akiwa ndiye kocha mkuu au akiwa kwenye benchi la ufundi toka alivyoweza kuweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo na kwa ajili ya kuweza kuipa mafanikio zaidi na zaidi. Sasa miongoni mwa makocha ambao pia wapo katika kikosi cha Yanga ni pamoja na kocha wa makipa bwana Razaki Siwa ambaye anasema kwamba Nabi ameanza na mikakati mipya ikiwemo kwenye safu yake ya ushambuliaji baada ya kuona kwamba wanakosa umakini katika mchezo uliopita na kwenye michezo mingine ambayo walikuwa wameshakwisha kuweza kuicheza. Razaki Siwa anasema kuwa timu yao inatengeneza nafasi nyingi na kufunga, lakini umakini bado ni mdogo wa washambuliaji wao, ndio unasababisha washindwe kupata matokeo mazuri ya ushindi. Siwa anasema kwamba Nasreddine Nabi amewaambia wachezaji wake kwamba anataka soka la kushambulia na washambuliaji kuongeza umakini na utulivu wanapopata nafasi za kufunga wanapofika ndani ya 18. Namnukuu hapa, anasema hivi: kwa hivi sasa kila mchezaji amepewa majukumu yake ya kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye michezo yetu katika umakini kwenye safu ya ushambuliaji na kuhakikisha wanatumia nafasi ambazo wanazipata. Anasema kwani timu inapopoteza nafasi ya wazi ngumu kuipata nyingine, hivyo ni lazima umakini uongezeke kwa washambuliaji wetu wanapokuwa uwanjani, na kocha Nabi hataki kuona timu inapoteza mchezo mwingine wowote wakati tukiendelea kuweza kupambana kupata matokeo ya ushindi. Tunaamini nao pia wachezaji wanayafanyia kazi yale ambayo wanaagizwa na kocha. Hicho ndicho ambacho amenukuliwa nacho Bwana Raza Kisiwa. Huyu ni kocha wa makipa kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, na ameeleza kwamba msimamo wa Nasreddine ni kuweza kubadilisha kile ambacho kilikuwepo mwanzo na kuhakikisha kwamba timu inacheza tofauti na vile ambavyo wamezoea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna mbinu mpya zinazoingizwa hapo au mbinu mpya ambazo Nasreddine Nabi atakuwa akizitumia kwenye michezo mbalimbali, lengo tu timu kuweza kupata matokeo ya ushindi. Na mchezo wake wa pili ulikuwa ni dhidi yao na Tanzania Prisons. Tumeona, nafikiri tusubiri tuone mchezo mwingine pia atakuja na approach ipi au ataingia kwa style gani, kwa sababu tumeshuhudia kwenye michezo miwili, mchezo wa kwanza akipoteza dhidi yao na Azam, mchezo wa pili akipata matokeo ya ushindi dhidi ya Tanzania Prisons. Mambo yatakwendaje au vitu vitakuwaje? Ahadi ndio hiyo, na wachezaji wametakiwa kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana na kuweza kuona umuhimu wa kupata matokeo ya ushindi katika kila mchezo, ikiwemo michezo ya ligi kuu ambako Yanga wamesaliwa na michezo takriban kama 7 hivi kabla ya kuweza kukamilisha msimu huu au kabla msimu huu haujamalizika wa 2021. Big up sana kwa George Kato, bwana George Kato anasema kwamba tunataka hiyo milioni 40 athibitishe mahakamani, huyo aliyetoa madai apelekwe mahakamani. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, Rahel Bujul anasema kwamba mtakufa na kijiba cha roho bila Yanga. Anasema kwamba haya, bwana Rahel Bujul, naona umeamua kutupitia na sisi sasa. Sawa, asante kwa maoni yako. Frankie Maestro, big up sana kwako. Anasema kama umemsikia haangaliagi mechi zao, gonga likes. Frankie Maestro, ndivyo ambavyo ameandika, na wengine wengi tutaendelea kuweza kutoa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kwa kusubscribe utakuwa unafikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Navuta pumzi, tutakutana tena kwenye taarifa zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV.